Vipi?
Fresh fresh kaka, fresh.
Uko poa?
Ah, mimi niko bia, niko poa, niko fire, niko moto.
Natinga nusu finali kibabe sana.
Mmewafuata wananchi.
Eh?
Mmewafuata wananchi.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Sema umeniwahi kwa sababu nilikuwa nacheza cheza migoma goma yetu, unajua sisi Simba asili yetu migoma migoma na nini na mambo yote ya burudani, yani umeniwahi afu hata jasho halijatoka sawa sawa, ni wamenengeneka, tunakutana nao kaka Mwanza, hatuna masiala hata kidogo kakangu.
Mashabiki wanalalamika bwana, wanasema mmekuwa mnapewa mechi rahisi sana, mnapewa mechi na Dar City, Pamba, Ruvu, ndio njia yenu rahisi ya kufika nusu finali.
Hizo mechi tunapewa na nani kakangu?
Na FA wenyewe Azam wale.
Yaani sana sana mimi nakuwaga sielewage hata watu, sio wanakupataga wewe peke yako ndo wanakudanganya danganya habari hizi, kwa sababu hizi ratiba zinavyopangwa unajua sasa hivi kama Europe vile unaona kabisa kundi hili timu hii inapangwa na huyu, timu hii inapangwa na huyu. Kana kwamba si unaona sisi tunakutana na watani zetu hawa hapa kakangu. Sasa utasemaje kwamba sisi tunapangiwa timu rahisi? Pamba leo wamekutana na mziki wa Simba Sports na haya tuliyoyatarajia ndio haya hapa. Nafikiri mwenyewe umeona vijana wangu kipindi cha kwanza hata uchezaji wao ule walicheza tu kama kawaida katika kuangalia tu, wakadharau ukacheza kama kawaida, kurudi vyumbani wakasikia bwana mama kumbe kapandisha mshahara 23%. Ndio balaa uliona mwanangu kipindi cha pili ile pale.
Kumbe mama kapandisha mshahara 23%.
Kapandisha kila mtu tena na enjoy, unajua mama tena kipenzi chetu hatuna wasiwasi na yote, na kama Mzamiru tena leo kazi ile ya yani leo nimempa jina kama yule waziri wetu mkuu leo Mzamiru, usimuona shughuli yake? Mara amekwenda daraja Sula Busisi, mara amepiga Sengerema, si unajua akandaziwa. Leo moto leo ameuona kakangu. Na Kanuti kama unavyomuona afisa migration, waziri mkuu vile alikuwa anamwambia bwana zuia pasipoti zao hakuna kuondoka leo. Ndo Kanuti ndo kazi alikuwa anafanya, alikuwa anazuia yale mashambulizi yale mabwana. Ulikuwa unamuona Mzamiru Yassin alivyokuwa anacheza. Mzamiru Yassin leo kapiga mpira mkubwa sana. Tangu nimjue Mzamiru Yassin sijaona leo apige mpira, leo kapiga mpira mkubwa sana, mpira mkubwa mno. Sikutarajia kwa kweli Mzamiru, pale tumepata mashine kakangu, anakuja vizuri.
Pasi milioni mnaenda kumkoa Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Bado anasema na deni na nyinyi bado hajalipa deni, mnaenda kutoka nje ya Dar es Salaam sasa.
Kwani Paulo Inonga Baka amehama Simba huyu yupo?
Yupo.
Basi kama yupo shughuli yake imeisha kakangu, hakuna kutetema sana sana, atakuwa anatetemeka.
Yes. Morrison hayupo sasa. Tumeona Morrison hayupo na kuna story kwamba huenda akawa arudi nyumbani, na wenyewe wanasema mtoto kurudi nyumbani sio dhambi.
Kaka, Simba sisi ni bonge la timu kubwa kama wanavyokuambieni Simba Sports. Tunajielewa, Simba ni kubwa mno. Wapo wachezaji, nachowaambia tu wana Simba sio na wasiwasi na yote. Babla Madigiri anaelewa kila kitu ambacho anachokifanya mbele ya safari. Babla hajawahi kufeli hata mara moja, anajua. Hivyo ukiangalia kama ule mtoto Sako, umeona shughuli zake leo vibaskeli kama Cristiano Ronaldo wa kule. Ukija ukimwangalia Peter Banda shughuli alikuwa anafanya. Wacha mashine zinazokuja hizo.
Damu changa hizo.
Yule tayari kakimbia mwenyewe kaka. Ukiona Aishi Manula na troti atoki Kagere kaka.
Ashmanula
Ukiona Aishi Manula na troti atoki Kagere, anatoka Kakolanya. Mashine zinakuja. Ukiangalia huku kuna Fili, ukija ukiangalia kuna Dogo Adibayo yule, ukija ukiangalia kuna kiungo mmoja yule hatari anaye, yani kaka hatari hiyo Simba anayekuja huko. Yani ubabla hajawahi kufeli na hatofeli kakaangu.
Inatisha.
Mimi na uhakika.
Anaupiga mwingi.
Lakini ubingwa amefeli.
Wewe ndio unasema si kwa vile mshamba na mshamba wanakuwa haelewi.
Wenyewe mabingwa.
Nani?
Mitaa ya Twiga na Jangwani wanasema wao ni mabingwa.
Wakawaulize leo kama hujarudi na makofi hapa. Uwaambie wao ndio mabingwa. Wanaelewa mnyama tayari tushamaliza kila kitu, tuko nyumbani hapa.
Tushakiwasha.
Tuko nyumbani, hatuna masiala hata kidogo. Hata kidogo. Angalia tangu tumerudi. Kila mtu anakula dozi kwa staili anayotaka yeye.
Fojizo.
Nafikiri umeona Masabwile kala vidonge vinne. Yule nani Kagera kala vidonge viwili. Huyu naye kala vidonge vinne. Shughuli zimeisha. Huyu anayekuja Azam naye anakula vidonge, atategemea atakuja kwa nidhamu gani? Aje na discipline.
Yes.
Akija kichwa kichwa Azam atakula goli hatoamini. Sisi ndo Simba blaza, hatuna masiala hata kidogo.
Lakini muda kidogo nyuma mlisema hii ni ligi nyepesi, kwa sababu nyinyi hamfocus sana kwenye ligi. Leo mmerudi na mnasema mnataka kombe, wakati mwanzo mlikuwa mnalikejeli ama mlikuwa mnataka kuwatoa kwenye njia watani.
Sisi hatumtoe mtu yote kwenye njia wala nini. Wewe mwenyewe si unaona, kwani uoni? Tangu tumerudi sisi hapa mpaka sasa hivi tuna goli ngapi? Tumecheza mechi tatu tuna goli karibu 10. Wao mechi tatu wana goli ngapi? Sisi ndo Simba blaza. Sisi ndo Simba, hatuna masiala hata kidogo. Yaani hapa ndani hapa wewe mwenyewe umeona watu tuliocheza nao leo eh? Tumecheza mpira wa kuonyesha kwamba sisi ndio timu kubwa sana katika Afrika. Tumeonyesha. Tulikuwa tuna relax, tunapiga piga mipasi tule. Nafikiri mwenyewe si umeona leo eh?
Mipasi mingi mingi.
Pasi milioni.
Pasi milioni.
Kama kawaida tumeenjoy mipasi milioni 9.5 unafanya masiara kaka.
Yes,
Sasa tayari ushafuata mbele neno moja Yanga.
Na kesho wapo uwanjani.
Yanga.
Wao wenyewe wameona mziki na wamejua sisi tunakuja, watajua wenyewe kwamba sisi tunahitaji kitu gani.
Kesho anakimbia.
Sisi zetu kimya, wenyewe wanaona, wenyewe wataona na wataamini macho yao. Kaka, nyoka baby kwenye tenga.
Amini macho yao.
Oza!
Akibebi mzigo.
Sawa sawa.
Oza!
Kichwa cha nyoka.